السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لاتباع سيد المرسلين وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع وقواطع الحق المبين، وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به من أنوار اليقين، وأشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، bila shaka hii ni majlisi yetu ya nne miongoni mwa silsila na mtiririko wa majalisi hizi muhimu tulizoziweka maalumu kwa ajili ya rudud za kiilmu dhidi ya bid'a na watu wake. Majlisi hii ya nne iko katika usiku wa Jumatano, ni tarehe 1 ya mwezi wa Jumada al-Ula ya mwaka wa 1445, na hilo ni kwa kuzingatia kuandama kwa mwezi, lakini ni sawa na tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Tumekutana tena katika majlisi hii. Majlisi hii itakuwa ina mtiririko au ina muunganiko na majalisi zilizopita na hususan majlisi ya jana, na hivyo basi talazimika kuyafanyia ikhtisari yale tuliyozungumza jana ili tupate muendelezo mzuri. Kwenye majlisi yetu ya jana tulizungumza sana kuhusu as-sunnatu tarkiya na namna ndugu huyo ambaye tunamrudi mudir wa Shamsul Maarif alivyojaribu kuikwepesha au kuikataa nukta hii, msingi huu madhubuti wa sunnatu tarkiya, akionyesha kana kwamba jambo hili nimelianzisha mimi, tena sikulianzisha kwa kutegemea misingi ya elimu, bali nimeanzisha kwa kutumia ujanja ujanja, na malengo yangu sio kwamba tunataka kuinusuru dini, malengo ni kutaka kupinga kauli ya shekhe wake, maneno ambayo hayana ukweli kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwenye majlisi yetu ya jana kawa tumethibitisha, tukamthibitishia kwamba as-sunnatu tarkiya sikuianzisha mimi, na wala hapakutumika ujanja ujanja wowote, na wala malengo ilikuwa si hayo. As-sunnatu tarkiya ni sunna ambayo imeelezwa na wanawazuoni wa Kiislamu tangu hapo kale, na wameifanyia kazi na wameitoa katika misingi madhubuti ya kiilmu.
na adilla za kisheria. Kwa hiyo as-sunnatu tarkiya iko, hilo tukalithibitisha kwa kupitia baadhi ya nukuu tulizozitaja kutoka kwa wanawazuoni wetu wanaotegemewa kwamba jambo hili lipo, na maneno hayo ya kwamba at-tarku ni adamu dalil au at-tarku la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil, si maneno yaliyojengwa katika msingi imara wa kielimu. Ni maneno yametajwa kwa ijmal mahali ambapo panahitaji bayan au tabyin, mahali ambapo panahitaji at-tafsil. Na tafsili ni kama hile tuliyoitaja jana kwamba at-tark lahu ahwalun wa suwarun wa ahkam. Tark ina hali mbalimbali, ina sura mbalimbali, ina hukumu mbalimbali, na haikufungwa katika hali moja. Na kwa hilo tukataja baadhi ya hoja zinazokubalika Kiislamu, na mfano wa hoja hizo ni suala la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyaacha baadhi ya mambo hakuyafanya katika mambo ya ibada, na wanawazuoni wakachukulia kwamba kuacha kwake huko kuyaacha mambo hayo ni dalili ya kwamba hayafanywi na yakifanywa ni makosa. Miongoni mwa hayo ni adhana katika zisizokuwa swala tano za faradhi. Mtu akiadhini kwa ajili ya swala ya sunna au akiadhini kwa ajili ya swala ya sunna ratiba au akiadhini kwa ajili ya swala ya tarawih mathalan, au salatu al-kusuf au salatu al-janaiz au salatu al-istisqa au salatu al-eidain, akaleta adhana au iqama, atakuwa ameleta bid'a katika dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama aliacha, na sababu ya kufanya jambo hilo ilikuweko na hakukuwa na kizuizi. Halikadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati wa kupiga vijiwe katika aljamarat alikuwa akipiga akianza na as-sughra, kisha al-wusta, kisha al-kubra, kisha anapiga as-sughra, anasimama anaomba, kisha anakwenda katika al-wusta anafanya hivyo hivyo, kisha akifika katika al-kubra akimaliza anaondoka. Hakuna masala ya kusimama kuswali wala jingine lolote. Sasa mtu akimaliza kupiga vijiwe katika al-jamratul aqabati al-kubra, kisha akasimama akaswali rakaa mbili, atakuwa ameleta jambo la uzushi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akimaliza kufanya tawafu katika al-Kaaba anaswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim, kwa sababu ya aya anaifanyia kazi na taawili ya aya wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Anasimama anasoma anaswali rakaa mbili kwa sura maalum, Al-Fatiha na suratul Kafirun, kisha Al-Fatiha na suratul Ikhlas. Lakini mtume huyo sallallahu alaihi wasallama alikuwa akienda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, anafanya sa'i mara saba, anaanza na Safa anamalizia Marwa, na haijapokewa kwamba alikuwa akimaliza kufanya sa'i anasimama anaswali rakaa mbili. Mtu akifanya hivyo atakuwa ameleta bid'a. Hivyo ndivyo wanavyotueleza wanawazuoni. Kwa nini kafanya bid'a? Kwa sababu amelifanya jambo ambalo aliliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa ni jambo la ibada, sababu ya kufanywa kwake ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, lakini aliacha.
Kwa hiyo sunna ni kuacha, na wala hapana hoja hapo kwamba lakini swala ni kheri na hapa ni katika msikiti mtukufu wa Makka kuna kadha wa kadha. Hiyo itakuwa si hujja. Hujja ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha. Kwa hiyo lile aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma tarakahu ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabuhu al-akhyar min al-ibadat ma'a wujudi al-muqtadi wa intifa'i al-mani'i fatarkuhu wajibun wa fi'luhu bid'atun madhmuma. Lile ambalo ameliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake watukufu waliobora miongoni mwa mambo ya ibada, pamoja na kupatikana na kuwepo muktadhi wa hilo, haja yenye kuhukumilia hilo, hikma yenye kuhukumilia hilo, na hakuna kizuizi, kilikosekana kizuizi cha hilo, kuliacha ni wajibu na ndiyo sunna, na kulitenda jambo hilo itakuwa ni bid'a. Haya ni katika yale ambayo tuliyaeleza katika darasa iliyopita. Kwa hiyo maneno ya kiujumla yale kwamba li'annahu au at-tarku la yadullu ala at-tahrim li'annahu min bab at-tark wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Maneno haya hayako katika msingi sawa sawa. Lakini katika kuyaweka wazi zaidi, jana kuna maneno nilihofia muda nikayaacha yale maneno, nayo ni maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Nataka niyataje maneno haya pamoja na maneno ya Ibn Hajar, alafu nitoke hapa twende kwenye maudhui ya leo. Maudhui ya leo itakuwa imebeba maswali mengi sana. Tunaomba Allah tawfik atupe wasaa wa kuweza kuyahudhurisha. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake A'lamu al-Muwaqqi'in, A'lamu al-Muwaqqi'in, baadhi ya chapa inaandika kwa kasri ya hamza, I'lamu al-Muwaqqi'in, lakini sawabu ni kama nilivyoeleza kwamba hasa katika muktadha wa lugha na mwenyewe alivyokiita kitabu hiki amekiita A'lamu al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Katika kitabu hiki juzuu ya pili ukurasa wa 389 mpaka 391 ana maneno yafuatayo rahmatullahi alayhi, anasema: amma naqluhum litarkihi fahuwa naw'an wa kilahuma sunnatun. Ama nukuu zao za kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko katika aina mbili, na aina zote hizo ni sunna. Nukuu walizozitaja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameacha jambo fulani, ameacha jambo fulani, ziko katika aina mbili, na aina zote hizo ni sunna. Ahaduhuma tasrihuhum biannahu taraka kadha wa kadha wa lam yaf'alhu, kaqawlihi fi shuhada'i Uhud wa lam yaghsilhum wa lam yusalli alayhim, wa qawlihi fi salati al-Eid lam yakun adhanun wala iqamatun wala nida'un, wa qawlihi fi jam'ihi sallallahu alayhi wasallam bayna as-salatayn wa lam yusabbih bainahuma wala ala ithri wahidatin minhuma wala dhahiruhu. Aina ya kwanza ni kusema kwao wazi wazi kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama ameacha jambo kadhaa wa kadha na hakulifanya, kama walivyosema kuhusu mashahidi wa Uhud, hakuwaosha wala hakuwaswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallama wale watu waliouawa pale katika vita vya Uhud, kina Hamza wakina Amr bin Jamuh na wengineo ambao waliuawa katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazika bila ya kuwaosha wala hakuwaswalia. Na hiyo ndio sunna. Mtu atakapokufa katika vita akawa ni shahidul ma'raka, amekufa katika vita vile, ameuawa katika mapigano na makafiri, akawa amekufa shahidi na ni shahidul ma'raka, haoshwi huyo wala hataswaliwa. Kadhalika anasema Na kauli yake kuhusu swala ya Eid, haikuwepo adhana wala iqama wala ulingano wowote siku ya Eid, hapakuadhiniwa wala hapakukimiwa wala hakukusemwa qumu ila salatikum yarhamukumullah au as-salata jami'atan, na mfano wa kauli hizo hapakusemwa. Na kama kauli yake kuhusu kukusanya kwake baina ya swala mbili, kwamba Mtume swalla salam hakuswali sunna baina ya swala hizo mbili wala baada ya swala moja katika hizo mbili wakati wa kukusanya, labda ametokea udhuru, yuko safarini, akawa amekusanya swala baina ya dhuhuri na al-asri katika wakati wa dhuhuri au katika wakati wa al-asri kwa jamu taqdim au jamu ta'khir, au katika wakati wa al-isha, mfano magharibi na isha, ima katika wakati wa maghrib au wakati wa al-isha. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofanya jamu haswali sunna, si sunna ya maghrib wala sunna ya isha. Hii inaonyesha kwamba kuacha kufanya hivyo ndiyo sunna. Kwa hiyo akaendelea al-Imam, wathani adamu naqlihim lima law fa'alahu latawaffarat himamuhum wa dawa'ihim au aktharihim au wahidin minhum ala naqli, فحيث لم ينقله واحد منهم البتة ولا حدث به في مجمع أبدا علم أنه لم يكن. Aina ya pili ni kutonakili kwao jambo ambalo lau kama lilifanya basi zingeelekea juhudi zao na yenye kuwapelekea wao kwenye kuyanukuu, ima wote au wengi wao au hata mmoja miongoni mwao. Basi ilipokuwa hakuna mtu yoyote aliyenukuu hilo wala hakuna aliyelizungumzia katika mkusanyiko wowote, ikajulikana kwamba jambo hilo halikuwepo. Kisha akaendelea al-Imam kwa kupigia mifano, anasema wa hadha katarkihi talaffudha binniyati inda dukhulihi fi as-salati au tarkihi ad-du'a ba'da as-salati mustaqbila al-ma'mumin wa hum yu'minuna ala du'aihim da'iman ba'da as-subhi wal-'asri au fi jami'i as-salawat, wa tarkihi raf'a yadayhi kulla yawmin fi salati as-subhi بعد رفع رأسه من الركوع الثانية، إلى أن قال: ومن الممتنع أن يفعل ذلك ولا ينقله عنه صغير ولا كبير ولا رجل ولا امرأة البتة، وهو مواظب عليه هذه المواظبة لا يخلو به يوما واحدا، وتركه الاغتسال للمبيت بمزدلفة ولرمي الجمار ولطواف الزيارة ولصلاة الاستسقاء والكسوف. Anasema na hili ni kama vile kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitamka nia wakati wa kuingia kwake kwenye swala. Kwa akiswali akisikia akisema tu Allahu Akbar, hakuwahi kusikika hata siku moja akisema nawaitu usalli fardha adh-dhuhri arba'a rak'at ma'muman mustaqbil al-qibla lillahi ta'ala. Hakuwahi kusikika hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa akisema hivyo. Inaonyesha kwamba kuacha kwake ndiyo sunna na kufanywa kwake ni bid'a. Au kama kuacha kwake kuomba dua baada ya swala hali ya kuwa ni mwenye kuelekea maamuma na wao wakiitikia amin kwa dua yake daima baada ya swala ya adhuhuri au swala ya asri au katika swala zote. Pia hili nalo halijawahi kutokea kwamba kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake kiasi cha mwaka mmoja au miaka miwili au miezi mitatu au hata wiki moja tu au hata siku mbili au tatu au moja au bali hata swala mbili au tatu au swala hata moja, kwamba alipomaliza kuswali swala ya faradhi akanyanyua mikono akawaambia watu al-Fatiha, ala hadhara Sayyidina Muhammad al-Fatiha, watu wakaitikia wakasoma Fatiha, alafu akaanza rabbana atina fid dunya hasana baada ya swala. Hili jambo halijawahi kupokewa hata siku moja. Hata wao wenyewe wanajua kwamba hilo halijawahi kutokea hata siku moja, na wala hawana ushahidi hata wa kipande cha hadithi maudhui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kufanya hivyo, na kama wanacho walete hadithi hiyo.
Au kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha kwake kunyanyua mikono miwili katika swala ya asubuhi baada ya kunyanyua kichwa chake katika rukuu ya pili, kisha akaomba Allahumma hdina fi man hadait, na mfano hivyo. Na katika lenye kuzuilika ambalo halikubaliki ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenda jambo alafu hakuna mtu yoyote aliyelinukuu, si mtoto mdogo wala mtu mkubwa, si mwanamke wala mwanamme, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kulifanya hilo kwa kudumu, haipiti siku katika siku zake hata siku moja ila amelitenda, alafu jambo hilo likawa hakuna hata mtu mmoja aliyelinukuu. Haiwezekani. Walikuwa wako wapi watu wote wamelala? Kwamba alifanya kwa sababu wanasema adamu dhikri la yadullu ala adami alwurud, kutokutajwa haifahamishi kwamba haikuja, yafahamisha kwamba haikuja, sababu lao ingekuja ingenukuliwa na maswahaba wangetaja. Hii ni sheria. Waanzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Kwa Mtume swalla salam akapewa kazi ya kubainisha, na wakawekwa masahaba ili waipokee risala, waifikishe kwa watu wengine. Wao hawajawahi kutunukulia hilo hata siku moja. Kama vile kuacha kwake kuoga Mtume swalla salam kwa ajili ya kulala pale Muzdalifa, kwamba watu wakifika Muzdalifa waoge. Hakuwahi kufanya hivyo Mtume swalla salam, wala kuoga kwa ajili ya kupiga vijiwe katika aljamarat, wala kuoga kwa ajili ya tawafu ya ziara, wala kuoga kwa ajili ya swala ya kuomba mvua, wala kuoga kwa ajili ya swala ya kupatwa mwezi jua na mwezi. Lakini Mtume swalla salam akahimiza kwa ajili watu kuoga kwa ajili ya swala aljumua. Na baadhi ya wanawachuoni kwa mujibu wa hadithi wanasema ni wajibu, ghuslu aljum'ati wajibun ala kulli muhtalim, kwa kitumia hadithi hiyo. Baadhi wengine wanaona kwamba hapana, ni jambo la sunna, ni jambo lililokuwa zuri. Ama kwa ajili ya salatu istisqa haijakuja hivi. Wa minha huna yu'lamu anna alqawla biistihbabi dhalika khilafu as-sunnah, fa inna tarkahu sallallahu alayhi wasallam sunnatun kama anna fi'lahu sunnatun. Anasema al-Imam, na hapa ndipo inapojulikana kwamba kauli ya usunna wa hilo aliloliacha ni kauli iliyo kinyume na sunna. Yani jambo aliloliacha katika sura hizo tulizozitaja, ukisema hili ni sunna, kauli yako hiyo iko kinyume na sunna, kwa sababu kuacha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni sunna kama ilivyokuwa kutenda kwake ni sunna. Fa idha istahbabna fi'la ma tarakahu kana nadhira istihbabina tarka ma fa'alahu wala farq. Tutakapoliona kuwa ni sunna jambo aliloliacha, inakuwa ni sawa na kuona kuwa ni sunna kuliacha alilolifanya, na hakuna tofauti katika hili. Kwa hiyo kuna sunna ya kuacha, as-sunnatu at-tarkiyya. Na haya yamefafanuliwa vizuri na mwanachuoni mmoja katika wanazuoni wa Shafi'ia ambaye ni al-Imamu Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajar al-Haytami al-Makki rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 974 Hijiria. Nilisema maneno yake kila mara nitakuwa ninayataja. Alipokuwa akiifafanua kauli ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu, aliposema wa qawlu Umar radhiyallahu anhu fi salati at-tarawih ni'matil bid'atu, yakasema hii yani ni'matil bid'atu hadhihi. Lakini katika chapa nilionayo na chapa ile ya kizamani ya rangi ya ukwaju ile, nividishi kidogo kidogo. Sasa pale ametaja kwa lafzi hili ni'matil bid'atu hii, arada albid'ata al-lughawiyya wa huwa ma fu'ila ala ghairi mithalin, kama qala ta'ala qul ma kuntu bid'an min ar-rusul وليست بدعة شرعية فإن البدعة الشرعية ضلالة. Haya ndio maneno ya maimamu wanavyosema, kama qala sallallahu alayhi wasallam. Tanza kufanya tarjama hapo kwanza. Anasema na kauli ya Umar kuhusu swala ya tarawih, bid'a iliyo bora ni hii. Amekusudia bid'a kilugha, Yeye alishangaa kama tutakapoona katika majlisi nyingine kwamba swala alafu yaambiwa bid'a kilugha, swala.
Na pale Sayyidina Abi Umar radhiallahu anhu alipowakusanya watu akawaswalisha tarawehe, yani ikaswalishwa tarawehe, kaamrisha iswalishwe tarawehe, halafu akasema ni'matil bid'atu hadhihi, bidaa bora ni hii. Kashatuambia pale kwamba jamani, kuna bidaa mbaya na nzuri. Asema huyo mpingaji maarufu wa sasa, saa ile ni bidaa ya kilugha, bidaa ya kilugha ndani ya swala. Iswali wao ni swala, alafu kuna bidaa ya kilugha ndani yake. Jamani,
Alafu wale waliokuwepo pale waonekana ni mashehe, waalimu, wanashangaa kwamba hawajawahi kusikia hata siku moja kwenye kusoma kwao. Hebu tufafanulie hapo. Wakamwambia hivi, tufafanulie hapo.
Labda tukubaliane hivyo kwamba watu wakisema kuna bidaa nzuri na mbaya, manake bidaa nzuri ni ile iitwayo bidaa ya kilugha, lakini si kisheria.
Shekhe, tuwekee wazi bidaa ya kilugha ikoje, bidaa ya kisheria ikoje?
Hawajawahi kusikia kwamba kuna kitu cha bid'a kilugha, swala bid'a kilugha. Wakashangaa kweli kweli. Sijui wanasoma vitabu gani wenzetu. Haya, bid'a iliyo bora ni hii. Kauli hii ya Umar amekusudia bid'a kilugha, nayo hiyo bid'a kilugha ni lile jambo lililofanywa pasi na kuwepo na mfano uliotangulia, kama alivyosema Allah, waambie, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie sikuwa mimi ni uzushi katika mitume, sikuwa mimi ni mpya katika mitume, sikuwa mimi ni kiroja katika mitume. Mimi sikuwa bid'a, nilitanguliwa mimi, na sio bid'a ya kisheria. Aliposema hivyo ni'matil bid'a, hii bid'a hapa si kwa maana ya kisheria, ni kwa maana ya kilugha. Kwa nini si kwa maana ya kisheria? Anasema kwa sababu kila bid'a katika sheria ni upotevu. Kila bid'a, sheria ikisema hii ni bid'a, inamaanisha kwamba hili ni jambo la upotevu. Ndivyo anavyosema al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami, kama asema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana sisi tunatakiwa tuseme kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukitaja jambo la kidini la kisheria, kama ni ibada, iwe ni ibada tu, tena ibada mahdha, iwe ni mutlaqa au ni muqayyada, ibada yoyote ile, tukisema kwamba hii ni bid'a, basi ujue kwamba hiyo ni bid'a dhalala, tukikusudia kwa ile maana ya kisheria. Kisha akaendelea akasema, waman qassamaha min alulamai ila hasanin wa ghairi hasanin fa innama qassama albid'ata allughawiyya waman qala kullu bid'atin dalala fama'nahu albid'atu ash-shar'iyya. Amemaliza mzozo hapa, anasema na aliyeigawa hiyo bid'a katika wanawazuoni akaigawa kwenye bid'a nzuri na bid'a mbaya, hakika si vingine ameigawa bid'a kwa mtazamo wa kilugha. Kama tulivyosema, kuna baadhi ya wanawachuoni hugawa bid'a kwamba hii ni nzuri, hii ni mbaya, au bid'a hii ya wajibu, hii ni ya sunna, hii ni bid'a ya makruhu, hii ni bid'a ya uharamu, hii ni bid'a ya mubaha, kama alivyofanya Al-Izz bin Abdussalam sultanul ulama kwenye kitabu chake Qawaidul Ahkam wa Masalihul Anam, kama alivyofanya hivyo, pamoja na kwamba wanawazuoni walimpinga kama Imam Shatibi alivyompinga katika kitabu chake Al-I'tisam kwamba hii taksimu ni amru mukhtara. Lakini ala kulli hali wale walioigawa wamekusudia nini? Anasema aliigawa hiyo bid'a katika wanawazuoni kwenye bid'a nzuri na mbaya, hakika si vingine ameigawa bid'a kwa mtazamo wa kilugha. Mtazamo wa kilugha ni upi? Kwamba kila jambo jipya ni bid'a, hata yale mambo ya kilimwengu, kupanda gari bid'a, kuvaa hiki bid'a, kufanya hivi bid'a, akaingiza mpaka mambo ya kilimwengu na sio kuwa ya kilimwengu. Kwa ndio maana bid'a wakaitafsiri kwa tafsiri pana, na hili tulitolea ufafanuzi siku za nyuma kwamba athari yake iko vipi. Na akasema na mwenye kusema kila bid'a ni upotevu, maana yake ni bid'a kisheria. Sisi tunazungumza kwa muktadha wa kisheria na kwa lugha ya kisheria na wanasheria wa Kiislamu kwamba hii ni bid'a dhalala.
Sasa wewe ng'ang'ania kwenye lugha tu, utaje siku angalia te hapa pana te tin tin, ukaenda mbele, lakini nenda utajikwaa mahali kuna dhalala huko mbele pia ina tau, utatoka wapi? Maana wajisokomeza mwenyewe, wajiingiza mwenyewe mpaka fika mahali wanasa, hujui utatokana wapi. Sasa akasema, akaendelea kufafanua Imamu rahimahullah, ala tara, hata nasema si kwamba hawaelewi, wasikia na waelewa, lakini hawataki, hawataki tu. Na ndio maana hutasikia shekhe yoyote wa kikhurafi au sufi anaweza kuyatumia maneno haya wala kuyatolea ufafanuzi. Wajifanya kama hawajayaona. Watamwacha mwana wa chuoni huyu wa madhhabi ya Shafiia, mshafi huyu tena mufti wa Shafiia Makka, watakimbia kwa Ibn Taymiyyah wamsingizie kwa wenu. Hebu angalia yule mwana wa chuoni wenu wasemaje. Huyo nyinyi mumkubali, sisi huyu tumkubali na yule tumkubali, wote wanawazuoni wetu. Pale kwenye makosa tutasema hili kosa, lakini nyinyi hamumkubali yule. Sasa anasema ala tara anna as-sahabata والتابعين لهم بإحسان أنكروا الأذان لغير الصلوات الخمس كالعيدين وإن لم يكن فيه نهي، وكرهوا استلام الركنين الشاميين والصلاة عقب الساعي بين الصفا والمروة قياسا على الطواف. Kwani hivi huoni wewe namna masahaba radhiallahu anhum na wale waliofuatia wao kwa wema walivyopinga kuleta adhana katika isiyokuwa swala tano, kama vile kuadhini kwa ajili ya swala ya Idi, ijapokuwa hakuna makatazo, hakuna aya wala hadithi iliyokuja kukataza msiadhini siku ya Idi, hakuna. Sasa kwa sababu kwamba hakuna makatazo ndio watu wafanye, na kwa sababu ya kusema kwamba hii ni kheri, la, sio hoja ya kusema hii ni kheri. Na ndio maana kila mara tutawauliza, tutawaambia kuadhini siku ya Idi ni kheri sio kheri? Adhana ni kheri au sio kheri? Kwa nini iwe ni bid'a dalala? Je, kuna aya au hadithi iliyokuja kukataza? Yani hapa tunazungumzia jambo la kiibada ambalo limethibiti katika mahali fulani na fadhila zake zimetajwa. Sikwambii masala ya watu kupiga midundo na kuimba na kucheza, sikwambii jambo hilo. Nakwambia jambo ambalo limethibiti hasa katika sheria kufanywa, lakini kwa kuwa halikufanywa katika hali hiyo au mahali hapo, Mtume swalla salam hakufanya, laambiwa hilo ni bid'a. Je, hii midundo? Kwa hiyo imamu hapa anataka kutueleza kwamba hivi huoni mambo hayo ha? Na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama na hawa maswahaba wameona ni makruhu kuzigusa nguzo mbili za Sham katika Al-Kaaba au kuswali baada ya sa'i kama nilivyoeleza baina Safa na Marwa, kwa kufananiza na tawafu, ukafanya kiasi kule. Wewe huoni? Asema wakadha ma tarakahu sallallahu alaihi wasallam ma qiyami almuqtadi yakunu tarkuhu sunnatan wa fi'luhu bid'atan madhmumatan. Vivyo hivyo na hukumu ni kama hiyo, yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na kuwepo sababu yenye kuhukumilia yenye kupelekea kutendwa kwake, inakuwa kuyaacha hayo ndiyo sunna na kuyafanya ni bid'a yenye kusemwa vibaya. Ni sunna gani kuyaacha? Ni sunnatun tarkiya. Kwa hiyo sikuleta mimi sunnatun tarkiya, hiyo imeletwa na kwa maelezo ya wanawazuoni rahmatullahi taala alaihim. Kwa hiyo haya ndiyo ilikuwa majibu yetu sisi na ufafanuzi wetu katika nukta hii. Tukaleta maswali mengi tukamuuliza, na miongoni mwa maswali tuliyomuuliza, kwa sababu mifano imetolewa hapa na Imamu Ibn Hajar rahimahullahu taala al-Makki, na mfano wa hilo ni swala la adhana siku ya Eid. Nalikariri tena, mimi nikauliza maswali mengi. Moja katika maswali hayo ambayo mimi nilitaka nijibiwe, hata kama siku utakapoamua kujibu watukana tu, tukana tu, Leta matusi tu alafu jibu huko, lakini wajibu. Sitaogopa, mimi nitaka jibu tu, hayo matusi nitakuachia mwenyewe. Ni swali linalosema, je, akijitokeza mtu akaamua kuadhini katika swala ya Eid na akatangaza kuanzia leo katika msikiti wetu au katika viwanja vyetu tunavyoswali Eid tutakuwa tunaadhini, tunaleta adhana kwa ajili ya swala ya Eid. Sisi tukatokea tukamkemea mtu huyo na tukamwambia kwamba hivyo wanavyofanya ni bid'a. Akasimama pengine kwa sababu pengine afahamu, ajua ataka dalili, depend dalili. Tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, wala masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha, na sababu ya kufanya ilikuwepo, na wala hakukuwa na kizuizi chochote kilichomzuia kufanya hivyo. Swali, je, hii ni dalili na hoja yenye kujitosheleza katika kuiangusha madai hayo? Sasa pengine shekhe anaweza, shekhe fulani, manake tumkusudie shekhe mmoja hapa, wote watu wa bid'a waungane, hawawezi kulijibu swali hili. Sasa wanaweza wakakaa kimya kama hawajalisikia, lakini najua wamelisikia. Wanaweza kukaa kimya wakapotezea tu kama vile hakuja semwa kitu, ah, mwacheni huyo. Alafu anasauliza hao, na siku nyingine wakiibuka waibuka na mambo yao yale yale. Sasa wewe msikilizaji unaosikiliza maneno haya, libebe hili, ni swali la msingi kabisa. Na sisi tunawakusudia hawa watu wa kawaida, hatuwakusudii hawa wenye mambo yao wenyewe. Sasa kama watajibu fabiha wa ni'ma, itakuwa ni khairi, lakini anna lahum dhalik. Na mimi hii ni challenge naitoa kwao, hawataweza kulijibu swali hili. Je, huyu mtu akija akisema kwamba tunataka dalili, tukamwambia dalili yetu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, sababu ya kufanya ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Je, hii ni hoja na dalili yenye kujitosheleza katika kulikataa jambo hili? Hili ndio swali. Au lazima tumletee aya au hadithi yenye kukataza jambo hilo? Hakuna. Je, itabaki kwamba yafaa kwa sababu hatuna aya wala hadithi? Je, itatosha kuwa kwamba ni kheri? Maana utakuwa niambie kwamba kutoka mwanzo mpaka mwisho adhana wapi shari? Kwenye Allahu Akbar, Allahu Akbar ndio shari? Au ashhadu an la ilaha illa Allah ndio shari? Au ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ndio shari? Au hayya ala salah, hayya ala al-falah ndio shari? Haiwezi kuwa shari hata siku moja. Adhana yote ni kheri, na nyinyi mna hoja ya kheri. Kwa nini hapa isifanye kazi? Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin. Wallahi hawana hoja katika hili. Wakijibu swali hili watabomoa yote waliotengeneza. Sasa usisubiri wewe ujibiwe, wewe unaosikiliza usisubiri ujibiwe, jiongeze wewe mwenyewe. Yanayotolewa ni maneno ya sawa. Ondoa ushabiki, usishabikie mambo ambayo huna namna ya kujinasua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu huyu akijitetea akasema ni kheri, tutamwambia hapana. Kheri ipi ambayo haikufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala hakufanya masahaba? Je, kwa kujitetea kwake kwamba hii ni kheri, naye atakuwa yuko sawa? Aachwe kwa sababu kasema ni kheri? Mimi nitaka kulisisitiza zaidi swali hili. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya niliyataja, tumepata faida ya kwamba maneno yale yaliyo kwenye as-sa'iqatul muhriqa si maneno ya sawa, ameyafumba. Wakati swala la tarki ni swala pana, litakiwa likunjue, atoe ufafanuzi Kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna tariki katika sura hii. Mtume swalla salam akiacha katika sura hii hukumu yake ni hii, akiacha katika sura hii hukumu yake ni ile. Yani ina hukumu tofauti tofauti. Yeye kafumba katika hali moja, jambo ambalo si jambo la sawa. Alijmalu fi maqami at-tafsil khalalun fi al-ilm qadiman qil. Hapo kali palishasemwa kwamba kufanya ijmali katika mahali kwa upambanuzi ni khalalun fil ilm, fa'alayka bitafsili watabyin فالإطلاق والإجمال دون بيان قد أفسد هذا الوجود وخبط الأذهان والآراء كل زمان. Maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo haya ni maneno yametajwa na wanawazuoni, na mingine sikutaka kuyataja, nimeacha kwa sababu ya wakati, lakini kwa sababu majlisi tuko nazo nitakuja kuyataja inshallah mingineyo katika maneno ya wanawachuoni, kama maneno ya al-Imam Ibn al-Hajj katika kitabu chake Al-Madkhali, ana ufafanuzi mzuri pia katika masala ya tark. Kwa hiyo ukirejea kwenye vitabu kwa faida zaidi juu ya masala haya, hebu rejea kwenye vitabu vichache nitakavyovitaja, na bila shaka vitabu vinapatikana kwa sasa. Kitabu Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim li mukhalafati ashab al-Jahim cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, chapa ya juzu ya pili, kurasa wa 591 mpaka 597, na kitabu Sharhu al-Kawkab al-Munir juzu ya pili, kitabu cha usul maarufu, ukurasa wa 165, na kitabu Al-Muwafaqat cha al-Imam Shatibi juzu ya 3 ukurasa wa 157, na kitabu Majalisul Abrar ma Khazinatul Anwar cha al-Imam Ahmad bin Muhammad ar-Rumi, ambaye alikuwa ni mwanachuoni katika dola ya Uthman, katika ukurasa wa 135. Pia na ile bahthi ya kielimu kama mtu atapenda inaitwa As-Sunnatu Tarkiyya Mafhumuha wa Hujjiyatuha cha Dr. Yahya ibn Ibrahim Khalil. Kwa hiyo takiwa uangalie huko, usibishe tu. Idha lam tara al-hilala fasallim li unasin ra'awhu bil absar. Kama wewe hujauona mwezi mwandamo, wakubalie waliouona kwa macho, wakubalie watu waliouona kwa macho. Sema hakuna hii, kaleta yeye. La, idha lam tara al-hilala fasallim li unasin ra'awhu bil absar.